Hakuna mwanaume hapa Tanzania ameniridhisha. Ananiridhisha Kenya. Kwanza mimi mwanaume wa kudate naye hapa Tanzania ni wawili tu. Basi. Kwa sababu sitaki wanaokudate na wanaume hapa Tanzania kwa sababu ni wala urojo. Hawezi kuniridhisha. Ndio maana Kenya, wanaume wa Kenya ni wanaume. Ukiambia ni wanaume ni wanaume. Nenda Kenya mkafundishwe. Mkafundishwe wanaume nini, sio kula kula michips mayai hapa. Miwali, wali nini? Hizi mawali haileti nguvu, haileti afya. Nendeni Kenya mle maugali, githeri, mokimo huko, njahe, hizo ndo zinaleta nguvu kwenye mwili. Sio makula maorojorojo haya. Wanaume wengi hawapendi kuambia ukweli. Ukimwambia ukweli anaweza kukwambia sawa, nimekuelewa. Lakini kwenye nafsi yake kuna kinyongo anakiweka. Hicho kinyongo akikiweka kwenye nafsi yake anakuwa akisahau, anaambia kwa nini mwanamke ameniambia hivi? Kwa hiyo mimi sifanyi vile najituma navyojituma kufanya, lakini yeye anakuwa hariziki. Yaani yeye hajui kama anakuwa anashindwa kitu anachokifanya. Yeye anaona kama mwanamke amemdharau, hariziki. Kwa unakuta hata kama umemwambia ukweli inamsumbua sana kichwani. Hapa Bongo hamna mwanaume anaumwamba. Sio Bongo tu, Tanzania nzima hapa hamna mwamba. Hayo yote tu nini machips mayai haya. Hamna. Hamna mwamba. Yaani nikisema hakuna. Hakuna hapa mwanaume, hakuna.
Video ya mwisho watu walisema toa namba wa kuonyesha uwamba wao. Ukakimbia mpaka leo.
Nakwambiaje? Hamna. Mwanaume mwamba hapa Tanzania hamna. Labda Kenya. Kenya ni mamwamba. Uganda, Zambia. Ila Tanzania wala urojo. Tena
Tanzania au Dar es Salaam?
Tanzania nzima hapa hamna. Tena wala urojo wa Zanzibar. Haona kabisa. Hamna kitu.
Gvanny, tunaona bwana mumeo mtarajiwa Balthazar rasmi kabisa ameachiwa huru.
Yaani nina furaha, unajua nina furaha. Yaani nasubiri tu mizigo hapa ziishe, hizi mapazia, maduveti, mashuka yaishe. Nipande zangu ndege nimfuate alipo. Tukitoka hapo tunaenda zetu China, naenda kufuata mzigo na Balthazar. Upo?
We.
Alafu unajua tukisha kuwa huko China tunaenda, oh, sorry.
Endelea tena.
Nirudi hapa. Ndo nikishamaliza huo mzigo hapa kuuza haya mashuka maduveti, naenda zangu napanda ndege namfuata huko alipo. Tukitoka huko tunaenda zetu China. Watu wasubirie video ya 401.
We, mmejipanga.
Unajua kwa sababu gani aliachiwa jela? Unajua zile video hajavujisha yeye Balthazar. Zile video waliovujisha ni watu waliokuwa wanampeleleza, wamefungua laptop yake, simu yake, unaona, ndo walivujisha. Na ile akawashtaki. Asiwache watu wanavujisha mtu ndio mnamfuatilia kwa dhulma ya mambo ya ufisadi, lakini sio mnavujisha vitu vya vibaya hivyo mavideo. Zani hizo yeye amerekodi kujiburudisha akiwa peke yake. Anajiburudisha, anaangalia, anajiangalia, ni kweli mimi mwamba nilivyokuwa nashughulika, mimi mwamba, unaona? Lakini nyie watu hawa wanaofuatilia fuatilia wa rushwa hawa ndio wameamua kuzivujisha, kumdhalilisha mtu, unaona? Hata akiwashtaki wala wanafungwa.
Amesema anaenda kuwashtaki.
Awashtaki na wanafungwa. Sheria hairuhusu wewe unampeleleza mtu kwa ufisadi alafu ukute vitu vingine uvivujishe. Hakuna sheria inaruhusu hivyo na hakuna katiba inaruhusu hivyo.
Ila swali dogo, wewe ni mmoja wa watu ambao wanapenda kufanya mapenzi huku wakiwa wanajirekodi kama wale 400.
Kiukweli hapana. Hapana.
Balthazar tu, ila hata hapa Bongo kuna wanaume wamepinda. Unajua wamepinda, wapo wengi sana, zaidi wanafanya ushenzi zaidi ya Balthazar. Sema tu mavideo zao hazijavuja, lakini mimi nakwambia next year, mwaka unaokuja, lazima kuna video ya mtu maarufu hapa itavuja tu. Nakwambia
Kwa kiboko ya Balthazar.
Balthazar weka chini. Nani Balthazar itamfunika. Kuna watu hapa Tanzania wanafanya mambo zaidi ya Balthazar.
Hilo umetuambia tusubirie video ya 401, alafu unasema tena upendi kujirekodi. Wakati sisi tulitegemea wewe uzivunje rekodi zile 400 zote
Mimi sipendi kujirekodi, ila kwa Balthazar lazima nitajirekodi.
na ile style yake ya kushika vichuchu. Kibalthazar.
Huyo video umeona? Huyo video umeona wapi?
Mimi nimehadisiwa.
Hasa wewe umehadisiwa, usingeenda kushuhudia mwenyewe.
Ndio nataka ya kwanza nione ikiwa hiyo ya kwako. Mimi nianzie 401 afu nianze kushuka chini mpaka ya kwanza.
Mimi sitaki kusema, jamani, sitaki kusema sana. Ila tukishaenda huko China na Balthazar, nikienda kuchukua mzigo, tunaenda kufanya video yetu ya 401.
Mbona kama unaenda kumdangia hivi? Kwa ni yeye ambaye ndo anaagizia mzigo ama?
Unajua yeye ana hela. Afu duniani tunapambana kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya pesa. Unataka tufe umaskini?
Kwa unafuata uwamba wake ama unafuata hela zake?
Cha kwanza kabisa nafuata umwamba. Hapa Bongo hamna mwanaume ana umwamba. Sio Bongo tu, Tanzania nzima hapa hamna mwamba. Hayo yote tu nini, machips mayai haya. Hamna. Hamna mwamba. Yaani nikisema hakuna. Hakuna hapa mwanaume, hakuna.
Video ya mwisho watu walisema toa namba wa kuonyesha uwamba wao. Ukakimbia mpaka leo.
Nakwambiaje? Hamna. Mwanaume mwamba hapa Tanzania hamna. Labda Kenya. Kenya ni mamwamba. Uganda, Zambia. Ila Tanzania wala urojo. Tena
Tanzania au Dar es Salaam?
Tanzania nzima hapa hamna. Tena wala urojo wa Zanzibar. Haona kabisa. Hamna kitu. Hamna. Cha kwanza nachofuata kwa baba ni umwamba. Cha pili pesa.
Ila za ndani kama amesimamishwa kazi hivi kwa muda kutokana na makosa yaliyotendeka katika mitandao.
Kwani kusimamishwa kazi ndo kukosa pesa? Sio kukosa pesa. Pesa anazo nyingi kwenye account. Na hawezi kuishiwa na hawezi kumfilisi hata siku moja.
Kama nakuona.
Nini? Yaani hawezi kufilisika na hawezi kuishiwa pesa. Jamaa ana pesa, nikwambia ana pesa. Anamiliki godown kubwa sana. Yaani tuseme kama hapa na kwa hapa Manzese hapa mpaka pale nani pale wapi Ubungo Kibo pale. Hiyo ndo godown ya pesa anayomiliki. Banki yenyewe hawawezi kuhifadhi hizo pesa zake zote, hawawezi.
Ila moja ya comment nyingi ambazo inajirudia rudia, nimepita sana Twitter, nimepita TikTok. Wanasema watu wameangalia mpaka video 200, wengine 300. Wanasema mwamba ni wa kawaida sana. Staili zake ni zile zile. Wewe unampa mwamba kwa ajili gani?
Kwa ushaona kuna mwanamke amesema staili zake ni zile zile? Ushaona? Hakuna. Wote wanaosema hao ni wanaume. Afu ni wivu tu inawasumbua. Sio ni wala urojo. Ah, machips mayai. Eti hakuna comment ya mwanamke anasema eti inajirudia rudia, hakuna. Hao wote wanaotoa hizo comment chafu chafu mbaya mbaya, wivu tu unasumbua. Wanaona jamani mwamba kuliko wao.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuanzia maex wako wote Umejumlisha na watu wote ambao hujawahi hata kuwaona ukathibitisha kwamba hamna mwamba hapa Bongo.
Kwa Max wapi?
Waliobahatika kunywa maji ya uzima.
Yaani sijui nifafanue vipi nieleweke. Au tuache tu mambo ya ex haya. Yaani hawa hawana tofauti na hawa wanaume wa Zanzibar, wa Pemba. Hamna kitu. Hakuna kitu.
Kwa nini wanawake wengi huwa hawapendi kuwashauri wapenzi wao? Kama unapenda hiki basi afanye hiki. Wewe unakuwa tu kazi kumsimulia nje ama kumdharau. Kwa nini usimpe maelekezo akafata ambacho wewe unakihitaji?
Wanaume wengi hawapendi kuambia ukweli. Ukimwambia ukweli anaweza kukwambia sawa, nimekuelewa. Lakini kwenye nafsi yake kuna kinyongo anakiweka. Hicho kinyongo akikiweka kwenye nafsi yake anakuwa akisahau, anaambia kwa nini mwanamke ameniambia hivi? Kwa hiyo mimi sifanyi vile najituma navyojituma kufanya, lakini yeye anakuwa hariziki. Yaani yeye hajui kama anakuwa anashindwa kitu anachokifanya. Yeye anaona kama mwanamke amemdharau, hariziki. Kwa unakuta hata kama umemwambia ukweli inamsumbua sana kichwani. Inakuwa inamsumbua.
Kwa nini siku isitokee? Ama nikuulize swali dogo, ushawahi kumwambia sehemu ya udhaifu mwanaume wako ambaye ushawahi kutoka naye?
Sijawahi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini hutaki kumrahisishia kazi ili afanye amalize?
Yaani mwanaume ukimwambia umeharibu, hiyo kitu akisahau, hakiwezi kumtoka kwenye akili yake. Kila yani unakuwa unamtoa kisaikolojia, anakuwa kila dakika anawaza kwa nini mwanamke ameniambia hichi? Kwa nini? Yaani inakuwa inamtesa sana, inamsumbua. Kwa hiyo huwa naogopa kumwambia ukweli.
Wewe unafuga maradhi.
Na nafuga tu, utafanyaje? Navumilia.
Kwa hiyo toka uanze kufanya mapenzi mpaka leo hii hujawahi kuridhishwa hapa Tanzania.
Hakuna mwanaume hapa Tanzania ameniridhisha. Ananiridhisha Kenya. Kwanza mimi mwanaume wa kudate naye hapa Tanzania ni wawili tu. Basi. Kwa sababu sitaki wanaokudate na wanaume hapa Tanzania kwa sababu ni wala urojo. Hawezi kuniridhisha. Ndio maana Kenya, wanaume wa Kenya ni wanaume. Ukiambia ni wanaume ni wanaume. Nenda Kenya mkafundishwe. Mkafundishwe wanaume nini, sio kula kula mechips mayai hapa. Miwali, wali nini? Hizi mawali haileti nguvu, haileti afya. Nendeni Kenya mle maugali, githeri, mokimo huko, njahe, hizo ndo zinaleta nguvu kwenye mwili. Sio makula maorojorojo haya.
Bwana, wapenzi wafuatiliaji wa Kubwa Kuliko pamoja na Planta Media, basi kama wewe ni kidume kweli, dondosha comment yako hapo sehemu ya comment section box kwa kuandika oya, mimi ni kidume, then mimi nitakutuandikia namba ya huyo mrembo Gvanny, alafu tuone aje kuongea tena. Bwana, wanaume nawategemea, wanaume nawatakia kila la heri. Ukicomment tu hapo basi lazima mimi nikudondoshie namba yake.